Walituambia soko litachukua mwaka mmoja na nusu au miwili.
Ni miaka mitatu sasa imepita tangu wafanyabiashara wa soko kuu kupisha ujenzi wa soko la kisasa na kuhamishiwa katika soko la Manzese ili kuendelea biashara zao. Wanasema biashara imekuwa ngumu katika soko hilo kutokana na jiografia yake, kwani wateja wengi wanashindwa kufika. Hivyo hofu yao ni kushindwa kumudu gharama za vizimba za soko kuu kutokana na hali ya uchumi kuwa si nzuri kwao.
Wakati itakapofikia kurudi, kwanza waturudishe kama walivyotuleta huku, lakini pia waendane na wakati, hasa kwenye kupanga nani bei ya kodi ya vizimba na vioski, kwa sababu hali ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Miaka 3 sasa. Ila maendeleo ni mazuri ya soko, tumeliona, tulienda kuonyeshwa na Mungu akipenda tutarudi.
Uhakika masuala ya ushuru ni uniform. Ushuru na uhakika meza ile lazima itakuwa zaidi, kizidi ni shilingi 10,000. Tumehama soko la zamani tulikuwa tunalipa ushuru wa shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi nategemea hautozidi shilingi 10,000 kwa sababu mtu pale anakwenda kuuza nyanya, malimao, pilipili, mboga mboga, maparachichi, hakuna inakwenda kuuza dhahabu.
Lilian Neliko ni afisa uhusiano wa Manispaa ya Morogoro, anasema mpango wa manispaa ni kuwarejesha wafanyabiashara wote waliokuwepo hapo awali na unaweka utaratibu maalum wa kuwatambua mara baada ya ujenzi kukamilika.
Urejeshwaji wa wafanyabiashara ambao walikuwepo katika soko lile. Kwanza, kipaumbele namba moja ambacho uongozi wa Manispaa Morogoro unao katika mipango yake ni kuwarejesha wale wafanyabiashara ambao walikuwa wakifanya biashara katika soko lile awali, ambao wamehamishiwa katika masoko mengine kama Manzese, Nane Nane na Mawenzi. Kwa wale ndio watakuwa kipaumbele chetu katika kuwarejesha katika soko hilo mara litakapokuwa limekamilika.
Kusuasua kwa ujenzi, amesema linatokana na hali ya hewa, kwani eneo hilo linakabiliwa na changamoto ya kujaa maji. Hivyo mkandarasi ameomba kuongezewa muda na wakati wowote kuanzia sasa litakamilika, kwani limeshafikia zaidi ya asilimia 90.
Ni kweli mkataba wa ujenzi wa soko lile ulikuwa ni wa mwaka mmoja, lakini kutokana na hali ya hewa ambapo sasa hivi tunaona mvua zimekuwa zikinyesha kwa muda mrefu, kwa hiyo mkandarasi aliomba ongezeko la muda kidogo, na sasa hivi yuko katika ukamilishaji wa mradi wetu.
Soko Kuu la Morogoro limejenga tangu mwaka 1953, hivyo kutokana na uchakavu wake likailazimu uongozi wa Manispaa ya Morogoro kulivunja ili kujenga soko la kisasa ambapo ujenzi wake umeanza tangu Septemba mwaka 2018 na unatarajiwa kukamilika Septemba mwaka 2019 na kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 17 ikiwa chini ya mkandarasi Nandra Engineering. Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.